Mtazamaji, hebu tafakari ndoto zako za elimu zididimie kutokana na ukosefu wa karo ya skuli na kisha baadaye uozwe kwa lazima baada ya kidato cha nne. Miaka 21 baadaye, ngongongoo hodi ya bishwa katika mlango wa maisha yako. Kinachoingia nini? Fursa ya kurejea skuli tena, sasa ukiwa na watoto watano. Je, ungeliweza? Si ndoto au hekaya hii mtazamaji, la uhalisia wa mambo yaliyomtokea Irene Chebet, mama wa watoto watano kutoka Teso Kusini, kaunti ya Busia. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi anatusimulia safari ya Chebet, mama ambaye ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 39 kwa sasa.
Furaha ya maisha ni kuipambania ndoto yako. Ndio furaha aliyonayo Irene Chebet, mama watoto watano mwenye umri wa miaka 39. Chebet ni mfano wa kuigwa na wengi kutokana na safari yake ya maisha. Chebet anayetoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, alifanya mtihani wa kitaifa kidato cha 4 KCSE mwaka 2001 na kupata alama ya B. Aliazimia kuwa daktari, lakini ndoto yake ilizima kwa miaka 21.
Wangu hangeweza kunipeleka niweze kuendelea na ni pursue my passion, nikaweza kukaa nyumbani kama mama msichana yote kawaida. Niliweza kupata mume, nikaolewa, nikawa na watoto watano, wavulana watatu na wasichana wawili.
Kutokana na ukosefu wa masomo baada ya sekondari, Chebet alilazimika kufanya vibarua ili aweze kuikimu familia yake, kwani aliuzwa.
Kwa hivyo nimekaa kwa muda nikiwazia kwamba kutafika wakati kwa maisha, hata ifike miaka ngapi, lazima hiyo my dreams will come true.
Miaka 21 baadaye, fursa ya kufuata ndoto yake ilijiri baada ya serikali kujenga chuo cha mafunzo ya uuguzi KMTC katika kijiji chake. Chebet kwa ujasiri alituma ombi la kupata nafasi katika chuo hicho na kisha baadaye akapata ufadhili wa masomo katika taasisi hiyo. Hii ikawa mwanzo wa safari njema.
Niliposikia kwamba kuna ufadhili wa wanafunzi kwenda shule kwa ajili ya kusomea taaluma ya kiafya, niliweza kuapply katika Teso North constituency, nikaweza kupata basari ya kuniwezesha kuendelea na my dreams. Currently nina pursue clinical medicine and surgery in Bungoma KMTC.
What matters is their determination, the hope that they have. Because if for Chebet, if she didn't have that desire, she couldn't have taken advantage of this scholarship. So I would like to encourage everybody who still has a dream to go back to school that our government is taking good care of our children through NGCDF and many other bursaries in the country. So they should just visit the constituency offices, state their case there, and they will be assisted.
Tunahimiza pia maeneo bunge pia waweze kutenga mfuko fulani katika bajeti yao ya basari kuweza kufadhili wanafunzi ambao wanahitaji kwenda kwa elimu ya kiwango cha tatu, tertiary education. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wametoka jamii ambazo duni kabisa, hawajiwezi kimapato, tunahimiza maeneo bunge waweze kutoa full scholarship.
Kwa sasa Chebet amerejea shuleni tayari kuendeleza ndoto yake ya kuwa daktari. Mwanawe wa kwanza pia yuko katika chuo kikuu. Chebet anawahimiza vijana waliokosa kutimiza ndoto zao kuwa na matumaini ya kuwa zitatimia.
We are all.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.